Hello babe.
Babe, mambo.
Poa, shwari.
Shwari. Baby, mimi ndo naondoka.
Unaenda wapi tena?
Jamani. Basi nilikwambia kwamba mimi leo nasafiri baby, au umesahau?
Ndio safari ya Morogoro?
Ndio, ndo tunaondoka hapa.
Ah, sasa baby, wewe unaondokaje Morogoro wakati unajua kabisa hatujaonana tuna miezi 3? Unataka uniache mimi na upwiru au?
Baby, mimi kwa hapo nitashindwa kukusaidia. Yaani mimi natakiwa niende huko, siwezi kuahirisha safari kabisa.
Ah, sasa hebu jaribu basi hata kuongopa chochote kile usiende bwana.
Baby, haiwezekani. Yaani hapa kila mtu ameshapaki kila kitu. Yaani hapa nasubiriwa mimi tu.
Kwani unakaa muda gani?
Hapa nahisi kama miaka 2 au 3 hivi.
Miaka 2 au 3?
Ndio.
Da. Sasa wewe unaondokaje miaka 2 3, mimi unaniachaje mimi nina upwiru bwana?
Ndio hivyo, lazima nikakae huko miaka 2 au 3 kwa sababu baba amehamishia huko kazi. Kwa hiyo vumilia.
Ah, babako ameshua kazi tena Morogoro miaka 2 3.
Hebu ngoja nitakupigia, baba anapiga. Subiri.
Sasa miaka 3 mimi naishije tena hapo? Ah, basi hata labda tungekuwa tumekutana hizi siku 2 3 hizi, yani kichupa kimejaa vibaya mno. Ah.
Kumekucha, kumekucha.
Nani? Mwanangu akunze.
Safi.
Oya, vipi mwanangu?
Salama. Ah, ndugu yangu usishangae sana, najua tumekushtukiza. Huyu ni dadangu anaitwa Batuli. Sema anakuaga kidogo yuko boarding anasoma soma dadangu.
Msomi huyo.
Msomi bwana. Soja mimi mwenzako mimi bwana nishafiliki. Sema sasa ndugu yangu, shida yetu kuja hapa na kujua wewe mkola wa mase. Wewe kuna masuala 10 ya 10 si 100 ya 100. Ah, wewe mtu mbadi.
Kwa mbili kwa mbili imeisha.
Imeisha. Unaelewa zile? Na kukubali. Sasa ndugu yangu nimemleta huyu ili umfundishe mase. Yaani umfundishe, anabidi akae kwa sababu mase inamsumbua sana dadangu. Kwa hiyo kaniambia nitafutie mtu ambaye anajua vizuri mase ili anifundishe, ndio nimemleta hapo. Kwa mimi huyu nakukabidhi kuanzia sasa hivi nitakuja kumfuata sana na usiku saa 7 huko. Kazi zangu za boda boda si unaelewa?
Ndugu yangu akunze. Oya, umefanya la maana. Oya mwanangu. Ah, umefanya la maana.
Kaka, nakukubali. Una shombovu.
Oya, umefanya la maana.
Dada, ujitume sasa kwenye kutoa unagawanya hivyo hivyo.
Oya.